Hey dears, it's Malkia and leo nimekuletea pishi zuri sana la visheti vya chocolate. Jamani, we have to be different, especially kwa wale wanaofanya biashara ya visheti. Unaweza kumix na flavor nyingine yote ile ukamuuzia mteja ama yule anayepata apenda vya chocolate. Makazi vitamu vizuri, soft, crunchy and very very yummy. Unaona? So nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kuja kwenye channel yangu, make sure you subscribe ili uendelee kuenjoy. Lakini leo kwanza tuende tukapike hivi visheti and hope you love it guys. Na ukitengeneza recipe usisahau kunitumia feedback kwa sababu that cheers my day na inanifanya na leta recipe nyingine nzuri nzuri zaidi, si ndio dears? Okay, come come come. Kwenye bakuli tutaanza kwa kuchekecha unga wetu na nitatumia vikombe 2.5 vya unga. Alafu nitahakikisha nimechekecha vizuri unga wangu. Faida ya kila mara unapokuwa unatumia unga wa ngano kuchekecha, kwanza unaondoa uchafu ama wadudu ambao wanaweza kuwepo, mabunyebunye, lakini pia unaupa hewa. Kisha utachekecha pia kokoa ambayo tutatumia robo kikombe, na kisha tutaweka kijiko kimoja cha kidogo kijiko cha chai cha baking powder pamoja na robo kijiko cha chai cha baking soda. Tutachekecha kwa pamoja. Baking soda pia inaitwa bicarbonate of soda kwa wale ambao hawajui, wengine wanaita pia Simba. Baada hapo changanya mchanganyiko wako wa vitu vikavu vizuri. Guys, can you believe nilisahau kuweka chumvi na sukari hapa mwanzoni. Utaona sehemu ambayo utaweka chumvi na sukari, lakini hapa unatakiwa uongeze chumvi pamoja na sukari. Chumvi ni kijiko cha chai, sukari ni nusu kikombe. Vipimo vyote vitakuwa kwenye description. Kisha nitaweka flavor ambayo nimetumia coconut flavor pamoja na butter, utatumia tu Prestige vijiko 2. Baada hapo tutachanganya vizuri kama unavyoona, na baada ya kuchanganya sasa tutaanza kuweka maziwa kidogo kidogo na kukanda. Pia unaweza ukatumia maji kama upendi maziwa ni sawa, na utaendelea kukanda kama unavyoniona mimi ninafanya. Na maziwa nimetumia kikombe kimoja na robo, na hakikisha unakuwa unaweka taratibu taratibu, kama nilivyosema unga zinatofautiana. So hata kama umepewa vipimo hakikisha unaweka kidogo kidogo mpaka upate ile consistency unayotaka. Sasa pale mwanzo niliwaambia mimi nilisahau kuweka chumvi pamoja na sukari. So it's about time tutaweka chumvi pamoja na sukari. So nikaweka sukari nusu kikombe pamoja na chumvi kijiko cha chai. Lakini kumbuka hivi vitu, hizi ingredients za sukari na chumvi unaweka wakati umemaliza kuchekecha kokoa na vitu vingine. Utaweka sukari kwanza, basi ndo utaendelea kuweka flavor, butter na maziwa. Tutakanda kiasi, kumbuka visheti havikandwi sana, kidogo tu. Ukishakanda weka kwenye bakuli, funika kwa dakika 5 tu hivi wakati unabandika mafuta. Baada ya kubandika basi utatoa. Mimi nitakata donge langu mara mbili, na baada ya kukata nitachukua donge moja, nitanyunyizia unga wa kutosha kwa chini na nitalisukuma. Hakikisha unavyosukuma visheti vyako donge lako haliwi lembamba kama chapati na wala haliwi nene, inakuwa tu standard hapo katikati. Utaona la kwangu linavyokuwa. And kwa ajili ya kukata urahisi, ninashauri uwe na pizza kata, inakata kwa urahisi zaidi kuliko ambavyo utakata na kisu. Kisu kinaweza kikakusumbua kidogo. So kama unavyoona hii inakata kirahisi zaidi. Nikukumbushe dears, kwa wale ambao mko kwenye YouTube channel yangu na ndio umefika mara ya kwanza, hakikisha una subscribe ili tuendelee kuenjoy kila mara. Usisahau ku like, comment na kushare. Ukiwa na swali lolote uliza tu kwenye comment section, nitakujibu na ninaamini itakusaidia. Na mara nyingi ukipenda na ukajaribu jaribu kutuma feedback, kama kuna vitu vya kukurekebisha basi nitakusaidia kwa moyo mmoja. So dears, enjoy. So tutakata hivyo, afu tutakata cubes. Cubes ni kama viboxi viboxi. Alafu tutaweka kwenye mafuta ambayo yamepata moto vizuri kama unavyoona, na tutaanza kugeuza geuza. Ukishaweka tu basi utaanza kugeuza geuza ili vilivyoshikana viachane kiasi.
Utavikaanga mpaka uone vimekuwa vi crunchy, alafu utatoa. Kumbuka hivi ni ngumu sana kutell kama vimekuwa vimeiva kwa maana ya kwamba ya rangi, kwa sababu hivi hatuoni rangi yake, ni it's a dark color. Kwa hiyo utapika kwa kiasi na utatoa kimoja, ukiona ukikata kinakuwa crunchy lakini pia ndani kimeiva, then utavitoa na kuweka kwenye chombo cha kuchuja mafuta. Ukishaweka kwenye chombo cha kuchuja mafuta, basi zitakuwa tayari kama hivi. Enjoy na furahie. Bye dears.